Shangilia, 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 shangilia.
Beta maboko, beta maboko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna wale ambao walihitaji wafike mbele za Mungu siku ya leo, lakini shida, magonjwa hazikukubali wapate kufika mbele za Mungu.
Bamosusu balingaki baza na esika oyo na ngonga oyo, babeli, bazwi baproblème, bazwi grâce ya kokoma na kati na esika te.
Na kama Mungu amekupa neema na kibali, lazima umchapie makofi mara tena.
Soki Nzambe apesi ye grâce, ebeteli.
Shangilia, shangilia. Bwana Yesu asifiwe.
Betela ye maboko, amen.
Haleluya. Kuna wale ambao miezi 2 tayari katika hospitali, pengine mwezi mmoja, pengine mwaka, na hawana tumaini tena ya kutoka,
Bamosusu basali ata ba 2 mois na hôpital, bamosusu mwa moko, bamosusu basali ata une année, baza lisusu na grâce ya kobima te.
na wengine wako katika hali ya kukufa na kuishi.
Bamosusu bazolinga ata kokufa.
Kama wewe umeonekana mbele za Mungu,
Mais soki ozwi grâce ya kozala na ndako ya Nzambe, eza likambo ya kolobela ye merci.
sababu ya kumshukuru Mungu sana. Bila kukawia, natoa shukrani zangu mbele za uongozi.
Sans tarder, nazolobela merci epai ya bakambi.
Nashukuru sana baba na mama
Nalobi merci epai ya papa na mama kopesa nga na place.
kwa kunipa nafasi, maana ni nafasi nzuri sana,
Naza na place ya malamu.
ni nafasi ambayo huenda ilikuwa inasubiriwa toka muda,
Eza na place mpenza ebanda kozelama depuis longtemps,
lakini kwa maana wakati ilikuwa haiyakuwa bado.
ngonga ekokaki nanu te.
Nikwambie kwamba unaweza soma na mwenzako,
Nazolobela yo, okoki otanga, okoki otanga na moninga no, osilisi classe, azwi mosala, yo ozangi mosala.
mnamaliza masomo limoya, anapata kazi, wewe unakosa kazi. Wewe unaendelesha kufanya university,
Yo otangi ti université,
mmoja anapata kazi bado angali mugrade,
mosusu azwi ata mosala, azwi kaka grade, yo continue licence, osilisi mpe licence, ozwi mosala te.
wewe unaendelesha lisansi, kazi bado hauyapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kutoka ku diploma,
Mais kobima na diplôme, mosusu azwaki mosala, kokóma na grade, mosusu azwi mosala, yo continue ti licence,
mmoja alianza kazi, kufika mugrade, mwingine anapata kazi, wewe unaendelesha mpaka lisansi, badala umepata cheti,
ozwi mpe licence,
umeikala kunyumba.
ofandi na ndako.
Shida ni nini?
Problème eza nini?
Eske ni wewe?
Problème eza yo, oyebi mpe te, mpona obanda okoka na classe te.
Eske haujue? Ulikuwa hauwezake kwa masomo? Ndio maana kuna kitu unaweza kuwa unajiuliza, kwa nini mie, kwa nini mie, kwa nini mie?
Okoki kobanda kose poser des questions: mpona nini kaka ngai, pourquoi seulement moi?
Lakini asubuhi ya leo tunaweza jifunza jambo ambalo ni jambo la faraja
Mais na ntongo ya lelo, okende kotanga liloba oyo elobi kozala na kondima, oyo ekopesa yo réponse na baquestion ozozala nango.
ambalo litatupa jibu ya maswali yetu. Na kwa siku ya leo mimi niko mbele zenu hapa.
Na mokolo ya lelo, nga naza liboso na bino.
Maana unaweza jiuliza kwa nini bado mie?
Tu peux te poser des questions: mpona nini kaka ngai te?
Jua kitu moja na utembee na kitu moja,
Yeba eloko moko mpe otambola nango.
jua kusabia wakati na kile hauyapata
Bandaka kocompter bien ngonga oyo ozwi nanu te, ngonga ekoki te nanu te.
wakati bado. Vile vile tunaenda soma neno letu, tunaomba msomaji
Tokende kotanga
atupatie kitabu cha Isaya 60
Esaïe 60.
verse ya 22.
Le plus petit deviendra un millier et le moindre une nation puissante. Moi, l'Éternel, j'ai altéré ces choses à leur temps, parole du Seigneur.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusome na kwa lugha ya Kiswahili. Kama Kiswahili nasema, aseme mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Aseme mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Labda hili somo kuna mahala pengine umewahi lisikia ama umewahi liona.
Amen.
Neno la Mungu,
Ntango mosusu oyokaki liloba oyo place mosusu.
neno la Mungu ni jipya kila leo.
Liloba na Nzambe ezala kaka nouveau chaque jour.
Haleluya.
Amen.
Na kulingana na hii shairi tumesoma asubuhi ya leo, asubuhi tutajifunza somo ambayo inasema
Par rapport na verset oyo totangi na ntongo ya lelo, thème na biso ekozala
inawezekana tena.
Amen. Thème na biso elobi c'est Possible.
Haleluya. Asubuhi ya leo tutajifunza somo ambalo liko linatuuliza, je, inawezekana tena?
Thème na biso ezotuna biso, c'est encore possible?
Haleluya.
Amen.
Unaweza jiuliza nini itawezekana?
Tu peux encore te poser des questions. Eloko nini oyo ekoki kozala lisusu possible?
Nakia kuambia kwamba magonjwa uko nayo, kukosa kazi uko nayo, shida uko nazo, kukataliwa yenye uko nayo,
Je viens encore te dire ce matin, maladie oza nango, chômage oza nango, problème oza nango, kobwakama oyo oza nango, kobwakama oyo oza nango, ekoki lisusu kozwa solution?
kuachiliwa yenye uko nayo. Je, eske inawezekana tena? Mara unaweza kuwa uko na mzazi mgonjwa,
Tu peux okoki kozala na parent oyo azobela,
unajiuliza eske ataponaka?
eske okoki lisusu kobika?
Nikuambia asubuhi ya leo kwamba neno la asubuhi linatuambia kwamba itawezekana.
Naye kolobela na ntongo lelo, mata thème na biso ya lelo ekolobela biso c'est encore possible, ekoki kosalema.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapojiuliza ajili ya hili swali ya kujiuliza kwamba ni kweli inawezekana tena,
Amen. Et quand on se pose des questions, est-ce que réellement c'est encore possible?
lazima tujue mambo matatu.
Il fallait toyeba biloko misato.
Na jambo la kwanza, inalomba kwanza Mungu akue.
Oyo ya liboso, il faut Nzambe azala.
Haleluya.
Amen.
Mungu atakuwa kwa njia gani?
Nzambe akozala na nzela ya ndenge nini?
Inalomba kwanza Mungu aseme jambo fulani juu ya maisha.
Esengeli Nzambe aloba liloba moko na vie na yo.
Na naamini ya kwamba Mungu kuna jambo ambaye amewahi sema toka umewahi ingia hapa,
Naza mpe na kondima ke eza na liloba oyo Nzambe asi aloba depuis okota na kati na esika oyo.
Mungu amesha kuahidia.
Nzambe asi apesi yo bapromesse.
Na kwa ile jambo ya kwanza
Na oyo ya liboso wana,
ambayo inasema kama inalomba Mungu apromettre,
oyo eyebisi biso ke esengeli Nzambe apesi yo promesse.
tunaona katika kitabu cha Mwanzo
Totanga na kati ya Genèse
pale 15 mstari wake wa 5, ambayo Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu,
15 5, place Nzambe azolobela Abraham.
kama vile na wewe kila leo manabii wetu wanakupa ujumbe.
Neti yo mpe lelo baprophète na baprophétesse na biso bapesaka baprophétie.
Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu kama nitakufanya mkubwa, nitakufanya mkubwa, nitakufanya mkubwa.
Nzambe azolobela ye na kosala okozala mutu monene, okozala mutu monene, okozala mutu monene.
Tena isitoshe anamwambia kwamba batoto bako batakuwa bengi sana.
Esuki te, ayebisaki ye mpe bana na yo bakozala ebele koleka.
Me Ibrahimu hana mtoto.
Mais Abraham azalaki na mwana te.
Tena cha pili ni mzee.
Pour la deuxième fois ezalaki mpe mpaka.
Cha tatu mke wake naye ni mzee kwa kawaida ya maisha na kuona hana tena uwezo ya kuzaa.
Misato mpe mwasi na ye mpe azalaki mpaka na nyonso. Na kati ya komona, ye mpenza azalaki lisusu na makanisi ya kobota te.
Lakini Mungu yuko amwambia kwamba nitakufanya uwe taifa kubwa.
Mais ye Nzambe ayebisaki ye na kosala oyo mpenza okozala motu monene, okozala mpe na bana ebele.
Kama vile tumesikia katika neno ya kwamba mdogo atakuwa elfu.
Ndenge totangaki na kati ya Genèse oyo balobaki mwana moke akozala mokolo.
Haleluya.
Amina.
Isitoshe Mungu anatosha Ibrahimu mnyumba anampeleka nje.
Nzambe abimisaki mpe Abraham na kati ya ndako, amemi ye libanda.
Anamwambia sawia nyota za anga.
Ayebisi ye okoki kocompter ba étoile.
Ukiweza zisawia,
Soki okoki kocompter yango,
na ndio vile utaweza sawia watoto yako.
na bango nde mpe okocompter bana yo kobotaka.
Lakini Ibrahimu hana mtoto, hana mimba, hana bibi wa nje, na ni mzee, hawezi watongoza tena.
Abraham azalaki ata na mwana moko te, azalaki mpe na zemi te, azalaki mpe na mwasi ya libanda te, azalaki mpe mpaka, okaki kodraguer lisusu te.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtoto atapatikana kwa njia gani?
Siko mwana bakozwa ye ndenge nini?
Ndio maana kuna siku umepewa ujumbe ya kwamba utakuwa hivi,
Mosusu bapesaki yo déjà prophétie ke okozala boye.
na kila mara unaweza jiuliza, ndapata vile, ndauza gari ae, ndapata nyumba ae.
Et tu te poses des questions: na obotaka ndenge nini, nakozwa mutuka ndenge nini, nakotonga ndako ndenge nini?
Lakini asubuhi ya leo
Mais na ntongo lelo,
neno la Mungu linatuambia kwamba Bwana ataifanya
liloba na Nzambe ezolobela biso ke Nzambe akosala ngo.
tena. Isitoshe ye mwenyewe ametia muhuri aseme, mimi Bwana
Esuki mpe te, ye moko atie mpe cachet, alobi ngai Nzambe nakosala yango na ngonga na ngai.
nitaifanya hayo kwa wakati wake. Haleluya. Ndio jambo la kwanza lile ambalo Mungu alikuwa anamwambia Abrahamu kwamba toka nje sawia nyota za anga,
Amina. Point ya liboso eza place Nzambe azolobela Abraham: ebima libanda, ocompter ba étoile.
ukiweza zisawia utaweza sawia watoto yako.
Soki okoki mpe kocompter yango, okokoka mpe kocompter bana okobotaka.
Mara kwa mara naona unazoea vunjika moyo, unajiuliza mbo nawi naye inawezekana tu anikosa tu.
Nayebi na ngonga mosusu mpenza ozalaka lisusu na kondima te, olobi ata mosusu na bio mpe eyebale.
Na muda mwingine unaweza sema kama basi nabii amependa niunge tu anitie nguvu nisivunjike moyo.
Parfois olobaka baprophète oyo bazopesa kaka makasi mpo Te.
Neno la asubuhi linasema ya kwamba ni kweli Bwana atayafanya.
Mais na thème na biso ya ntongo lelo ezolobela biso ke Nzambe akosala yango.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana atayafanya.
Amen.
Na
Nzambe akosala yango. Na
badala ya pale Ibrahimu ni kweli
nsima yango, Abraham ya solo
aligeuka ile taifa yenye haiwezi sabiliwa na macho.
azwaki mpenza nation oyo okoki kokoka kocompter yango te na miso.
Haleluya.
Amina.
Je, eske Mungu hakuitimiza?
Nzambe asalaki yango te?
Biblia inasema ya kwamba wingi wa watoto wa Ibrahimu
Bible ezoloba ebele ya bana ya Ibrahim
imetoka mkizazi cha Yakobo.
ebimi na kati ya naissance ya Jacob.
Kizazi Yakobo amezaa 12.
Jacob abotaki 12.
Na ile 12 imezalana.
12 wana baboti lisusu, baboti génération, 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 génération par génération,
Na ile imezaliwa nayo imezaliwa, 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 imezaliwa jusqu'à ce que batu hawana tena hesabu
ti bakokaki lisusu kocompter bango te.
ambayo Mungu alisema kama hawataweza sabiliwa.
Oyo Nzambe alobaki ke bakokoka kocompter bango te.
Asubuhi ya leo na ujue kwamba bado hujapata kazi,
Na ntongo ya lelo, yeba ata ozwi nanu mosala te, ntango mosusu oza na mosala mabe ozolinga te, mais na ntongo lelo nazolobela yo, sala nanu mosala wana, kende mpe lisusu lobi.
na huenda kazi yako ni kazi mbaya, lakini ile kazi tembea nayo tu vile na uiheshimie na uende tena kesho, maana ipo siku Mungu atakia itembelea, hata kulombo kuwe na vya mingi ndio Mungu akuinue.
Eza na ntango oyo Nzambe akoya kotambola. Eza te ke ozala na ebele nde Nzambe akomatisa yo.
Kwa maana Mungu angependa kuinua mwenye atatoka mu taifa ya Israeli.
Soki Nzambe, baroi bazalaki kuna na Israele, bazalaki na bana ebele,
Kulikuwa wafalme, alikuwa na watoto wa mingi. Na Mungu akakia anzia kwa Ibrahimu wa mzee,
mais Nzambe alingaki ayaka kozwa Ibrahim, azalaki na mwana te, azalaki paka, mwasi na ye mpe azalaki paka, mais Nzambe alobaki: nakosala yo ozala na nation ebele ebele.
hana na mtoto, na bibi yake naye ni mzee, lakini Mungu anasema ya kwamba nitakupa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili ambalo tutajifunza asubuhi ya leo ambalo linasema sasa juu ya wakati.
Oyo ya mibale oyo tokozwa na ntongo lelo, oyo elobi mpo na temps,
Maana kitu cha kwanza inalomba kwanza Mungu aseme,
oyo ya liboso esengeli nanu Nzambe aloba.
na kitu cha pili inalomba kwanza wakati ifike.
Ya mibale, il faut nanu ngonga mpe ekoka, po Nzambe alobi
Kwa maana Mungu amesema useme mnyonge nitamfanya kuwa hodari,
donc celui qui est sans effet, Nzambe akozala ye azala na makasi, azala mpe na effet.
asina na mdogo naye atakuwa elfu.
Na mwana moke wana kozala pene na ebele.
Mimi Bwana nitayahimiza
Ngai Nzambe nakosala yango na ngonga na ngai.
wakati yake. Ndio maana tunajifunza kitu ambacho naongelea juu ya wakati.
C'est pour cela tozozwa na ntongo ya lelo eloko ezoloba na temps, na ntango.
Na wakati nayo ukipenda kujua ajili ya wakati, ni wakati yenyewe Mungu alipanga, na wakati ya Mungu alipanga haisabilikani na siku zako wewe.
Soki ozolinga oyeba mpona temps, ntango Nzambe azoprépare, ntango Nzambe azoprépare, okoki kocompter yango na oyo moko ozocompter te.
Wakati yako yenyewe uko unatembea ama uko unapanga haiko sawa sawa na wakati ya Mungu.
Oyo ya yo ozocompter, ozoplanifie, eza oyo ya Nzambe te.
Wakati ya Mungu sisi hatuijue, na ndio maana usijiue ama usijilaumu kwa sababu wakati yako haiyafika.
Oyo ya Nzambe biso toyebi te. C'est pour cela komiboma te, kolobaloba mingi te, po ngonga na yo ekoki nanu te.
Usionee wivu wale ambao wakati imefika tayari.
Koyoka zuwa te na bao bazokende liboso, bao bazwa.
Usione kama wale ambao wakati imefika ni wengi hawapendake.
Komona te ke yo nde Nzambe azolinga yo te ou bien.
Asubuhi ya leo nakia kuambia kwamba chunga wakati yako itafika.
Na ntongo lelo na ye kolobela yo, zela ntango na yo, zela ngonga na yo.
Na tunaposoma na kwa ajili ya ile jambo ya pili, tunaona kitabu cha pili, kitabu cha Kutoka mstari wa pili 24,
Tokotanga na kati lisusu ya Exode 2:24,
pale ambapo Mungu iko anasema ya kwamba aseme Mungu amesikia kilio cha wana wa Israeli.
wana Nzambe azoloba, Nzambe ayoki matanga ya bana ya Israele.
Aseme Mungu akasikia machozi yao, Mungu akasikia kulia kwao.
Nzambe amonaki kolela na bango. Nzambe amonaki kolela na bango.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Badala ya miaka ngapi? Après 400 ans.
400 ans nsima koleka.
Haleluya.
Amen.
Uko na shida ya mwaka moja, mwaka mbili, mwezi kidogo, bado huyaingia hospitali, magonjwa tu kidogo, unakata hukumu.
Yo oza kaka na problème, esali mwaka, esali nana, esali 2 ans, okoti nano hôpital te, maladi kaka moke, olobi eske Nzambe akosala lisusu?
Lakini hili taifa ambalo tuko tunaongelea ni taifa lenye Mungu mwenyewe alichagua.
Mais nation tozoloba na ntongo lelo eza nation Nzambe moko aponaki.
Mungu yuko asema kama hii taifa ya Israeli ni taifa teuliwa langu, lakini imeenda katika utumwa pendant 400 ans.
Ye moko alobaki: nation oyo ya Israele akosala yango ezala ya ngai. Mais eke na kati ya esclavagisme 400 ans,
Okay. Banateseka, banapigwa,
bazosouffrir, bazobeta
Hailikuwa na hesabu, kukufa hailikuwa haina control.
Bazokufa mpenza, bazokufa ebele, bazokufa mpenza.
Je, umezika wangapi?
Yo sikoyo okundi boni?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushafukuzwa mnyumba mara ngapi?
Babengani yo na ndako combien de fois?
Ushaingia mkashwa mara ngapi?
Okoti na kati ya prison combien de fois?
Ushaingia hospitali mara ngapi ukamaliza mwaka?
Okoti combien de fois na kati ya hôpital?
Haleluya.
Amen.
Shi tunaweza jishangilia sana, maana neema ya Mungu ingali juu yetu.
Tokoki komibetela mpenza maboko. Ngolu na Nzambe eza likolo na biso.
Mungu angali anatuchunga, ijapokuwa shida kidogo yenye tunapitia, lakini neema ya Mungu inafunika.
Nzambe azobatela biso. Malgré baproblème moke moke oyo tozoleka na kati, me ngolu na Nzambe ezozipa biso.
Ndio maana nikwambie kwamba usikate tumaini, wakati itafika pale mbele na Bwana atakutembelea na utaimba wimbo wa sifa.
C'est pour cela que je t'avais dit, il faut avoir seulement la confiance. Ngonga oyo ezoya liboso, Nzambe akosalela yo. Et tu vas chanter la chanson de louange et adoration.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, taifa la Bwana.
Amen.
Maandiko iko nasema ya kwamba pale njo Mungu après 400 ya souffrance, pale njo Mungu anakumbuka sasa.
Amen. 400 ans, Bible ezoloba wana sikoyo nde Nzambe akanisi oyo ya liboso aprometaki wana na kopesa nation na bana no bakozala ebele, me bakokende na kati ya esclavagisme.
Kitu cha kwanza aliprometra Ibrahimu, nitakupa taifa na watoto wako watakuwa mingi, lakini watenda mubutumwa. Lakini baada ya wakati mimi Mungu nitakia watosha.
Na nsima ya ntango ngai Nzambe nakoya kobimisa bango kuna.
Haleluya.
Amina.
Après 400 ya souffrance ndio Mungu anakumbuka promesse yake.
Nsima ya 400 ans ya souffrance, Nzambe aye lisusu kokanisa sikoyo promesse oyo apesaki bana Israele.
Je, promesse yako ni ya miezi ngapi?
Promesse oyo Nzambe asi apesi esali combien de mois, esali combien d'années?
Ni ya miaka ngapi? Eske uko taifa zuri kushinda Israeli?
Oza nation ya malamu koleka Israele?
Hauko mhesabu ya wenye Mungu alichagula, hauko mhesabu ya wenye Mungu alisabia, hauko mhesabu ya wote wenye Mungu alipanga, lakini Israeli ni peuple yake yenye Mungu anajitapia kwa mwanzo ya Biblia mpaka mwisho.
Oza na compte ya combien? Oza na compte combien? Bao Nzambe asi aplanifie oyo azwaki. Israele ezalaki mpenza nation Nzambe aza komibetela tolo kobanda na ebandeli ntina suka.
Israeli ni peuple ya Mungu yenye mwenyewe alichagua.
Ezalaki peuple ya Nzambe ye Nzambe moko azwaki.
Je, na ulikuwa ndani?
Sikoyo yo ozalaki na kati.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Uko ndani mwa ile peuple ya Israeli?
Amen. Oza na kati ya nation wana?
Hauko ndani, lakini neema ya Mungu inakulinda.
Oza na kati te, me ngolu na Nzambe ezobatela yo.
Kufa haukufe, kuzika hauzike, watoto yako wanaishi, wanaenda na kurudia kila leo, wanaenda kumasomo na wanarudia bila aksida, wanaenda fasi na fasi wanarudia bila aksida.
Kokufa ozokufa te, kokunda ozokunda te, bana na yo bazovivre, bazokende lelo bazongi, bake classe bazongi, basali accident te, bake kotoa bazongi.
Haleluya.
Amina.
Alafu baadaye unahuzunika na unakata hukumu, unasema ya kwamba Mungu ameniacha.
Nsima sikoyo ozozala na souci ya nini? Ozoloba Nzambe atiki nga.
Je, Mungu amekuacha kwanza wapi?
Nzambe atiki yo wapi?
Nikwambie kwanza, mlikuwa pamoja naye wapi?
Ozalaki na ye wapi?
Haleluya.
Amina.
Taifa yake kwa sema kama nitawapeleka katika nchi ya Misri na kule nyuma mtakuwa watumwa.
Nation na ye banda koloba na komema bino kuna mpe bokozala.
Je, na wewe Mungu alikwambia utaenda wapi?
Sikoyo yo mpe Nzambe ayebisaki okende wapi?
Lakini neema yake inatulia juu yako.
Me ngolu na ye ezali likolo na yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafanya kazi na unaishi, ijapokuwa kazi haiko kabambi, lakini Mungu anakulinda.
Ozosala mosala, ozovivre, même si mosala na yo mpenza ezopesa malonga te, me Nzambe azobatela yo.
Asubuhi ya leo nakuja kupa tumaini na kukutia moyo, usikate tumaini, wakati bado iko.
Na ntongo lelo naye kopesa yo lisusu foi. Kokata foi te, kokata kondima te.
Badala ya miaka 400 Mungu amekuja alivisite taifa lake, amekia alitosha katika utumwa, utumwa ya mateso, utumwa ya kupigiwa, utumwa ya kutumika, kutumika, kutumika.
Nsima ya ntango wana Nzambe ayaki kotambela kotala bana Israele, ayaki kobimisa bango na esclavagisme ya pasi, ya kobeta bango, kosala mpenza neti bapunda.
Après 400 ans, Mungu pale ndo ametokea naye.
Nsima ya ntango wana Nzambe abimaki mpe ayaki kosalela bango.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, unaweza jihukumu kwa nini?
Sikoyo ozose poser baquestion mpona nini?
Hapa hatuongelee habari za nabii,
Awa tozoloba makambo ya baprofete te,
hatuongelee habari za kuwa Mungu haiko mkanisa,
tokoki koloba mpe te makambo oyo Nzambe aza na kati eglise te.
tuongelee habari za wakati.
Tozoloba nde na liloba oyo elobi na ntango.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna mara unaweza enda kwa mama Reverend unamwambia mama, imepita miaka 4 balinipa promesse kama nitapata kazi, mama bado siyaona.
Tu peux aller chez mama révérende, olobi eleki 4 ans, 5 ans naozwa mosala te. Mama, namoni eloko moko te.
Banabii nabo wachunguze vizuri.
Baprofete mpe bamitala malamu.
Inawezekana panasema kwa kujifurahisha.
Saa zingine bazoloba kaka mpo bamisepelisa.
Haleluya.
Amen.
Shida haiko ya mama Reverend, shida haiko ya nabii, shida haiko ya kanisa.
Problème eza mama révérende te, eza mpe problème ya baprofete prophétesse te, eza mpe ya église te.
Kwamba utajiundia moyo, Mungu ameshatoka.
Nzambe asi alobi, Nzambe aza na kati ya église, azosala mpe mosala na ye na ntango na
Mungu iko ndani ya kanisa na anafanya kazi kwa wakati. Shida ni yako Hapa nyuma kumesha waka moto,
Mpo bayebisi yo ke na nsima awa moto ezopela, zala na esika moko.
tulia fasi moya. Ile moto inawaka pale haitakufikisha kwa wakati yenye Mungu hayataka.
Moto ezopela kuna ekokomisa yo na ntango na Nzambe te.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hesabie watu wangapi wametoka,
Bato combien babimi
wamesema Mungu haiko tena, na badala ya kutoka nini walipata?
bazoloba Nzambe aza lisusu te, na nsima kobima siko bazwaki nini?
Inalomba kukuwa mvumilivu na kuchunga wakati ya Mungu ifike.
Esengeli ozala na patience na kozela mpe ntango ya Nzambe ekoka.
Haleluya! Na wakati ya Mungu sisi hatuwezi isabiri, maana Mungu mwenyewe anasema ya kwamba
Amen. Na ntango ya Nzambe tokoki kocompter yango te, po Nzambe ye moko azoloba: ngai Nzambe nakosala yango na ngonga na ngai.
mimi Bwana nitayatimiza wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni somo ambalo linakupa nguvu na kujua kwamba kesho nayo ni siku.
Amen. Oh, passage ezopesa yo makasi oyeba mpe lobi mpe eza mokolo.
Hata kama leo kazi imekatala, ipo siku kazi itakuwa sawa.
Ata lelo mosala eboyi, yeba mpe ke mosala mokolo mosusu mosala ekokende liboso.
Hata kama leo njala iko, lakini kesho nayo ni siku.
Yeba ke lobi mpe eza ntango, lobi mpe eza ntango Nzambe akoki kosala.
Na jambo lingine ambalo linaweza tumbia moyo, linaweza kutia nguvu. Jambo lingine, mwezi wa kwanza tulipata shida,
Na mosusu ekoki kopesa yo makasi. Mwa ya liboso janvier tozwaki problème, tozalaki na bitumba, nyonso ebebaki.
vita ilikuwa, kila kitu kikaharibika. Mwenye alikuwa anatumika akakuwa chômeur, mwenye alikuwa anaushisha akakuwa hana soko tena, maana hakuna watu wa kuuza.
Oyo abanda kosala komi chômeur, oyo banda kotekisa bandaki kokende wenze te, po bato ya kosomba bazalaki te.
Mwenye alikuwa anajidébrouiller hapa na hapa akaikala kunyumba, sababu fasi ya kwenda haiko tena.
Bamosusu banda kobeta mutu koto bazangi na ndako, bafandi na ndako mpo place lisusu akokende ezalaki te.
Lakini Mungu alitembeza watu wake.
Mais Nzambe asalaki bana na ye, azotambola na biso, azotambola na biso.
Mungu anatembea nasi pole pole. Mungu anatembea nasi mpaka juzi tulicélébrer le 31,
Mokolo mosusu tocélébrer awa le 31,
tukashangilia, tukafika kumwisho wa mwaka
tobetaki maboko, tokomaki na suka sanza ya mwa ya année, mutu oyo akufaki azalaki te,
na hakuna aliyegonda, hakuna mwenye hakugonda, kila mtu anapendeza.
oyo santé ebebaki aza te, biso nyonso tozongengangenga.
Je, ilikuwa ni juu ya mamako?
Ezalaki mpo na mama na yo, ezalaki mpo na papa na yo,
Ilikuwa ni juu ya babako? Ama ilikuwa ni juu kwa kuwa uko na ndugu mweko nje?
ezalaki mpo oza na ndeko aza libanda.
Na kama basi ungekuwa na ndugu, mesie wote hatukuwa na bandugu.
Ata ozalaki na ndeko, mais babiso mosusu ozalaki na bango te.
Haleluya! Kama ulikuwa na ndugu alikuwa anakutumia kidogo mwisho wa mwezi,
Amen. Soki ozalaki na ndeko banda kotindela ata mwa quelque chose nsima ya sanza, sikoyo mosusu biso awa tozalaki ata na mutu te.
lakini sisi wenzako hapa hatukukuwa na mtu, lakini mkono wa Mungu ikatushika,
Mais loboko na Nzambe esimbaki biso, tolia mabe,
tunakula vibaya, lakini na tunaamka asubuhi.
mais tolamuki mpe na ntongo.
Tunalala vibaya, lakini asubuhi tena tunaonekana hivi.
Tolali mabe, mais na ntongo tolamuki. Nani akoyeba?
Tunakosa transport, lakini tunafika kwe tulikuwa tunaenda.
Tozangi transport, mais tokokoma place tobanda kokende.
Makuta za masomo tunakosa, lakini watoto walirudia kwa masomo.
Tozangaki mbongo kelasi, mais bana bazotanga.
Tunakosa chochote cha kufanya, lakini mpaka saa hii tunashimama.
Tozangaki nyonso ya kosala, mais ti lelo tozotelema, tozokende.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu na kutosha malawama.
Amen. Eza likambo kokumisa Nzambe, ya kokumisa Nzambe, kozala na basoucis te, komituna ebele te, Nzambe azobatela bana na ye.
Usinungunike sana, maana Mungu anachunga watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Après miaka 400 ndio Mungu anakuya sasa tembelea watu wake.
Nsima ya ntango wana 400 ans, nde Nzambe aye sikoyo kotambola mpona bana na ye.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunatafuta
Amen. Lelo tozoluka,
comme si leo tunakuwa na tunaelekea kuinane ya problème.
lelo tozokende inane,
Haleluya. Lakini mshie hamuna mtumwa,
mais na biso esclave baza te, esclave aza te,
hamuna esclave. Kila mtu iko na uhuru wake.
motu nyonso aza mpenza bien.
Sasa unaweza sema kwamba Mungu hakuone na Mungu hakutembelea wewe?
Okoki koloba ke Nzambe amoni yo te,
Haiwezekani. Na ukisema ile neno, na kama ile neno iko ndani ya moyo wako ya kusema
mais soki olobi na likambo wana eza mpenza na motema na yo ke Nzambe atiki nga,
kwamba Mungu ameniacha, naweza kuambia kwamba huna shukurani,
nakoki kolobela yo ke oza na merci te,
kwa sababu waliteseka 400
po bao basouffriraki 400 ans, mpe bazalaki mpenza bami ya Nzambe oyo Nzambe alingaki, bakendaki, bakontinuaki
tena ni wapendwa wa Mungu, waliendelea na mpaka walichunga wakati ya Mungu ifike, Mungu akakuya akawakomboa.
ti bazelaki ntango ya Nzambe ekoka. Nzambe ayaki mpe aliberaki bango.
Bwana Yesu asifiwe. Samani mwongozi, sijue muda wangu iko namna gani, nisije nikaiba.
Amen. Amen.
Ndio pale Mungu anajitukuza.
Tozoloba après 400 Nzambe ayaki komimonisa.
Na mwa ile wakati yote Israeli walikuwa wanatulia,
Na ngonga wana nyonso Israele bazalaki posé,
walikuwa wanajua njia ya kutoka.
bayebaki nzela ya kobima.
Bangejidécider kukuwa natoka umoya umoya,
Soki bandaki baloba on se décide mutu moko moko abanda kobima, elingaki esalema.
bingewezekana. Haleluya.
Amen.
Bingewezekana umoya mwako anatoka Samuel alikuwa ajitembeza na anakimbia,
Elingaki esalema mutu moko alingaki aloba abimi mpe akimi, mais bango nyonso bazalaki posé wana kozela ntango na Nzambe.
lakini wote walitulia pale kwa kuchunga wakati ya Mungu. Na ndio maana na mimi asubuhi ya leo nakia kujengea tena imani nikikwambia kwamba tulia tena, Bwana iko njiani ili aje ajibie maombi yako, ili aje ajibie ahadi ambazo ameahidiana na wewe.
Et c'est pour cela nga mpe na ntongo lelo naye kopesa yo lisusu kondima, naye kolobela yo zala posé, Nzambe aza na nzela po aya répondre yo na baprière na yo, po aya asala bapromesses oyo apesaki yo, oyo apesaki yo.
Na jambo la tatu ambalo tutajifunza asubuhi ya leo
Oyo ya misato oyo tokolobela na ntongo lelo,
ni jambo ambalo limesemeka kwamba kumeshapita ile mambo mbili.
oyo elobi oyo mibale nano esi eleki.
Mungu alikuahidia,
Nzambe apesaki yo promesse,
Mungu ametimiza, Mungu amekuya, amekiachibia sasa,
Nzambe azoya mpe azoya kopesa yo eyano ya promesse wana na sikoyo okomi.
na kwa sasa umefika. Haleluya.
Amen.
Na ile neno tunaitosha mu kitabu cha Samuel, Samuel wa kwanza 20:15 yake unashuka
Tobimisi yango mpe na kati ya Samuel 1 Samuel 21 jusqu'à 15.
20 jusqu'à 15 unashuka.
Okiti.
Inasema nini?
Elobi nini?
Inasema kama Yonathani, hizi ni historia za Yonathani mtoto wa mfalme Sauli.
Elobi ke Jonathan.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba baada ya Davide kupigana na Goliath na kamuua,
Bible ezoloba nsima David ekobunda na Goliath mpe abetaki ye, problème ebandaki
probleme ikaanza yeye kati ya Daudi na mfalme Sauli.
ye sikoyo na kati ya David na Saul.
Biblia inasema kama mfalme akamchukia kabisa.
Bible ezoloba ke roi mpenza ayinaki ye.
Na ikafika wakati yenyewe mfalme anaanza anvie kumuua.
Sikoyo ekomaki na ntango oyo roi abanda kolinga aboma ye,
Nilifika wakati mfalme anaanza mtupia mishale.
abanda kobetela ye sikoyo baflèche.
Lakini kwa maana neema ya Mungu ilikuwa juu yake,
Sikoyo neti nani ngolu na Nzambe ezalaki likolo na ye, ebanda kokoma place Daudi akimi flèche wana ekoti na kati ya mur.
ilikuwa inafika wakati Daudi anahepa ile mshale inaingia mkibambazi. Alafu tumefika nafasi kwenye Davidi amemwambia Yonathani, aseme Yonathani, wewe uko rafiki yangu, mimi napenda wewe ndio uniue kuliko babako aniue, wakati hayatambua kwamba, hayajua kwamba nilimuondolea adui,
Sikoyo tokomi na ntango David abanda kolobela Jonathan: yo sikoyo oza camarade na nga, nalingi sikoyo yo nde oboma ngai oleke papa na yo aboma ngai. Nsima ayebi nanu te, ayebi mpe te ke nabimiselaki ye ennemi.
na katika vita zote amenituma, zote nimeleta ushindi.
Na guerre nyonso place atindaka nga nyonso namemaka victoire.
Lakini kitu ambacho anataka kwangu, anapenda animalizie maisha.
Siko eloko alingi, alingi sikoyo aboma nga.
Daudi amemwambia Yonathani,
David ayebisaki Jonathan: yo sikoyo zwa flèche, boma ngai, vie na ngai esukela wana.
we kamata mkuki uniue, maisha yangu ishie pale. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wangapi wamekufanyizia mema
Bato combien basaleli yo bolamu,
na badala ukabatukana?
na nsima ofingi bango?
Isitoshe unaweza sema ni ya kwanza, haiwezekani, haiko kawaida,
Okoki mpe koloba e ça ne peut pas se faire, eza mpenza habitude te, eza habitude te.
haiko kawaida. Inawezekana ni dawa,
Ekoki kozala kisi
kwa sababu
parce que
hii jambo haiwezi kuwa,
ekoki kosalema te.
lakini mwanzo bali kufanyizia mema.
Mais ebandeli basalelaki yo bolamu, olingaki bangaki ofuta te, ozofuta sikoyo biloko ya mabe.
Kwa kupenda ulipe, unalipa mabaya. Haleluya.
Amen.
Biblia iko nasema ya kwamba siku Daudi amekutana na Goliathi,
Bible ezoloba mokolo David akutanaki na Goliate, roi abanda komiboma.
mfalme alikuwa amejificha. Hakuna mtu mwenye alikuwa anashimama Mwisraeli yote
Na kati ya Israele mobimba mutu moko te abanda kotelema.
wakati Mfilistini ameshimama.
Za Bafilistin babanda kotelema,
Maana alikuwa anawatukana, nyie wote hamuna mtu Mwisraeli,
abanda kofinga bango nyonso, azolobela bango: boza na mutu na kati ya Israele te aya po tobunda na ye.
mumutume kwangu mupigane naye. Mfalme naye hakukuwa anazogelea, alikuwa anaingia kando, sababu alikuwa anajua hana nguvu zenye zinaweza jiafronte
Sikoyo roi ye mpe abanda kopusana te, abandaka komibomba, po abanda koyeba ke aza na makasi te akoki kobunda na kati ya Bafilistin.
bona Mfilistini. Lakini Mungu akakokota David
Mais Nzambe azwaki David
kama Vile Mungu anakukokotea mtu, badala ya mtu kufika karibu yako,
Neti Nzambe akoki kopesa yo mutu, nsima ya mutu kokóma pene na yo, apesi yo mapa, apesi yo mai, omeli, otelemi, makasi ekoti,
amekupatia mkate, amekupatia maji, umekunywa, umeshimama, nguvu zimeingia. Mungu anasema kwamba huyu hastahili.
nsima olobi ne mérite pas.
Na kama basi alinifanyiziaka hivi, ilikuwa nini?
Ata soki asalelaki nga bongo, ezalaki nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nini unasema badala ya mtu kukupatia mkate akupe na kikombe cha maji?
Amen. Olobaka nini nsima moto asungi yo, apesi yo mai, apesi yo ata mapa?
Nini unasemaka nyuma yake?
Nsima ya wana, nsima na ye, olobaka nini?
Kama haiko pale, nini unasemaka juu yake?
Soki aza te, olobaka nini?
Najua kwamba unaweza kasema ya kwamba basi alinikuta nishakuwa mtu mzima.
Okoki mpe koloba akutaki nga naza mutu mobimba.
Ndiyo, na ni kweli alikukuta mtu mzima, lakini amefanya nini juu yako?
C'est vrai, akutaki yo. Et maintenant, il a fait quoi pour toi?
Haleluya.
Amen.
David amemkuta Sauli ni mfalme miaka na miaka.
David akutaki Saul aza mpenza roi mpenza ya bane na bane, azalaki mpe moto ya bitumba,
Tena Sauli alikuwa mtu wa vita, lakini adui amemshinda kuondoa.
mais ennemi asilaki ye kobimisa ye.
Pamoja na kukuwa alimkuta mfalme, lakini alishindwa.
Na nsima ndenge akutaki ye roi, mais akokaki te.
Vile vile na weye unaweza sema alinikutana niko mzima.
Na yo mpe okoki oloba akutaki nga naza mobimba.
Basi kama aliniuzia nguo, eske alinikutana uchi?
Même s'il m'a acheté l'habit, akutaki nga nazozanga bilamba, akutaki nga nazolata.
Alinikuta mimi navala. Ni kweli ulikuwa unavala, lakini tambua kitu kenye mtu amefanya.
C'est vrai, obanda olata, tu t'habillais, mais yeba eloko oyo Nzambe asali,
Tambua kitu kenye mtu amefanya ndani ya maisha yako.
yeba eloko oyo moto asali na vie na yo.
Ukikuwa hauitambue, utakuwa ule mwe wanasemaka kwa Waislamu,
Soki oyebi yango te, oreconnaître te, utakuwa ule mwenye okozala motu oyo balobaka na Islam oyo azalaka na merci te.
ule mwenye hashukuru yake. Haleluya, haleluya.
Amina, amen.
Utakuwa kwa ile jina ile wanasemaka Waislamu ya kwamba huyu na sijue kwanza
Okozala neti kuna balobaka na Islam ke oyo nayebi te.
aseme mkafiri, ndio mwetu mwenye hana shukurani.
Mokati motu oyo azalaka na merci te.
Haleluya. Biblia inasema nini pale kwa 15?
Amen. Bible ezoloba nini?
Biblia 15.
Na 15,
Biblia inasema hivi,
la Bible déclare:
Yonathani akamwambia David, mimi najua kesho Mungu atakupeleka mbali.
Jonathan ayebisaki David: nayebi ke Nzambe lobi akomema yo mosika.
Ile ni jambo yenye hatupendake.
Eza likambo oyo biso tolingaka te.
Kama uishafika nafasi, hawezi taka mtu mwingine akusogelee, hawezi taka mtu mwingine naye akaribie pale.
Soki osi okomi na ngonga moko boye, okoki kolinga motu mosusu opusana pene na yo te, okoki mpe kolinga te motu mosusu mpe akoma wana.
Lakini asubuhi ya leo nakupa habari kwamba upende usipende, hata uende kwa dawa, Mungu akifikisha wakati uliyowazia hatatoka, atatoka.
Mais na ntongo lelo napesi yo sango, olinga olinga te, ata oke na bandako banganga, Nzambe soki akomisi ngonga na ye, okanisaki akobima te, akobima.
Uliyemdharau naye atashimama.
Oyo banda komépriser ye mpe
Maana kulingana na neno la Mungu, Mungu amesema ya kwamba mnyonge atamfanya hodari na mtoto mdogo Mungu atamfanya kuwa taifa kubwa.
mais par rapport na liloba na Nzambe, Nzambe alobi motu oyo azalaki na makasi te kosala ye makasi. Na mwana moke oyo Nzambe akosala ye ekolo monene.
Asema wakati yangu mimi Bwana
Po ngai Nzambe na kati na ngai nakosala yango.
nitayahimiza. Ndio kwa maana asubuhi ya leo
C'est pour cela na ntongo lelo
unaweza penda ikale kumwenzako, unaweza penda ua, unaweza penda chafula, unaweza penda sema jinsi unataka, kwa kuwa uko na ile nafasi ya kusema.
okoki olinga ofanda likolo, okoki olinga ozala roi, okoki olinga obebisa mpenza mutu, oloba likolo na ye ndenge olingi, opesa mpenza bato mpasi ya koloba.
Lakini wakati ya Mungu ikifika, Bwana atanyanyua yule uliyemdharau, na Bwana atakuzogeza kando, na Bwana atamshimika pale, na jina la Mungu litasifiwa.
Mais soki ntango Nzambe ekoki, Nzambe akomatisa oyo banda komépriser, akozwa akotia yo pene na ye, Nzambe akotia ye wana, na nkombo na Nzambe ekozwa lokumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema nini pale?
Bible ezoloba nini?
Biblia inasema seme Daudi, Yonathan akamwambia David,
Jonathan ayebisaki David:
uniapie,
oloba,
uape kwamba
oloba, donc tu peux jurer,
okay, uape kwamba wakati Mungu atakupa nafasi
ojurer mokolo Nzambe akopesa yo na place,
usiangamize nyumba yangu,
kosala ndako na ngai ebeba te, kosala ndako ya papa na ngai ebeba te, po nga nayebi yo na papa na ngai boza na bitumba.
usiangamize nyumba ya babangu, kwa maana mimi najua we na babangu mko na vita. Tena isitoshe Jonathan akaongeza.
Aye alobaki lisusu likolo ya wana.
Jonathan anasema nini?
Siko tena,
Ata soki nga nakozala lisusu te,
ni promettre kwamba hautaangamiza nyumba yetu.
opesa nga promesse ke okobebisa ndako na biso te.
Haleluya.
Amen.
Yonathani alikuwa nani?
Jonathan azalaki nani?
Alikuwa mtoto wa mfalme.
Azalaki mwana ya roi.
Ile ndio jambo hautakaki hata.
Eza nde likambo wana olingaka yo te.
Wewe uko mtoto wa mfalme.
Ozala mwana roi,
Nikeni kuapishe kama hutaniangamizaka.
naya kolobela yo mpenza ojurer ke okoboma biso te, ke okosala biso mabe te, okoloba ke.
Utasema kufa kufiria kisi utakufa isha na maisha yako yote. Lakini kwa sababu Yonathani kwa jua kwamba hii ni siku yetu leo, najua mwingine kesho inaweza kuwa siku yake.
Mais neti Jonathan ayebaki lelo eza mokolo na biso, nayebi mpe motu mosusu lobi okoki kozala mokolo na bango.
Inamfanya Yonathani aambie Daudi kwamba rafiki yangu, nimekupenda kama vile mimi najipenda mwenyewe.
Ezalaki Jonathan alobela Davide: moninga na ngai, nalingi yo ndenge namilingaka.
Sababu ndio jinsi Biblia inasema kama Yonathani alimpenda Davidi kama vile roho yake.
Bible mpe ezoloba yango ke Jonathan alingaki mpenza Davide lokola
Yonathani anamwambia Davidi, tufanye kiapo.
ayebisaki Davide: ojurer
Sababu mwagano la kale hamukukwaka batemwe, hamukukwaka banani,
na Ancien Testament
ilikuwa ni watu mbili na Mungu watatu.
ezalaki kaka na bato mibale na Nzambe ya misato.
Tunafanya agano mimi na wewe, tunasema kwamba na Mungu naye yuko mahali hapa akuwe shuhuda wetu.
Tojurer nga na yo, tolobi mpe Nzambe mpe aza na kati, azala témoin na
Ile ndio ilikuwa tu mwagano la kale.
nde ezalaki na kati ya babanda koluka makambo te, oyo mpe amonaki bato mibale kaka na Nzambe ya misato nde bazalaki batémoin.
Hakuwa anatafuta vya batemwe, huyu naye alionaka watu mbili na Mungu watatu ndio alikuwa shuhuda. Yonathani amemwambia David, uniapie kama hautalipa mabaya kwa mazuri yenye niko na kufanyizia.
Nataka mbia David, ayebisaki David: ojurer soki okoki kofutisa mabe te na biloko ya malamu nazosalela yo.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati ile Yonathani alikuwa prince,
Mais na ntango wana Jonathan azalaki mwana ya roi, azalaki mpenza na nyonso alingaki asala, mais amonaki yango mpenza eloko te.
alikuwa na mamlaka yote, lakini ile mamlaka hakuiona kitu. Tofauti na wewe gisi huko, inafika Mungu amekufikisha kwa nafasi fulani,
Mais neti yo lelo esali ke Nzambe akomisa yo na place moko, babiso mosusu toza mpenza ata bato te,
sisi wenzako hatuko tena ba niveau yako, hatuko tena ba niveau yako.
toza lisusu ata bato ya niveau na yo te.
Haleluya.
Amen.
Inafika na wakati hata mimi naweza fika mnyumba yako
Ekomi ata na ntango ngai okoki kokóma na ndako na yo,
pale, unajua kama huyo hawezi kunywa soda mwangu.
olobi: awe okoki komela sucré na kati na ndako na nga te, sucré eza bato oyo baza kote oyo.
Soda ni za bebako ngambo. Soda kwanza ni ya mtu mweko hivi.
Ah, sucré eza mpenza mpona bato oyo baza boye.
Lakini mimi nilikia kwa migulu, siwezi kunywa na soda kwako.
Mais neti ngai nazotambola nanu na makolo, nakoki komela ata sucré te.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya nini?
Amen. Mpo na nini?
Sababu bado Mungu hayanitosha chini kunipeleka nafasi.
Po Nzambe abimisi nga nanu na se te, kotia nga na niveau moko boye.
Unatuona kwamba sisi hatufai.
Omoni biso neti tomériter ata te.
Lakini unapofika wakati ya Mungu, kinywa chako kinakuwa shuhuda.
Mais soki ekomi na ntango na Nzambe, nanga kosala yango ekoma témoignage.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo niko na kia kuambia kwamba hata kama Mungu amekufikisha mahali,
Amen. Na ntongo lelo nazoya kolobela yo boye: ata Nzambe akomisi yo na niveau moko boye songolo, kanisa bao nyonso bazomériter te,
kumbuka na wale wote ambao unaona hawafai, wale watu nao wako muwanja.
bawana mpe baza na nzela bakoma.
Nikupatie mfano, ukifika mu parking
Nazopesa yo exemple: soki ekomi na parking
hapa kwetu hapana parking za vile.
awa epai na biso, baparking wana eza te.
Ukifika mparking mwale bisi unakuta kabisa ya 12, ukakatisha bia ya 12 unaenda 12.
Soki okomi na arrêt bus, okuta mwa ya 12 heures ezali. Soki okatisi ya 12 heures, oke 12 heures.
Mwingine akikatisha bia ya 13 naye anaenda 13.
Mosusu soki eye kokatisa ya 13 heures, okende 13 heures, na ya 13 heures 30 kaka boye.
Mwingine 13h30 naye anaenda. Na kila mtu kulingana na bia alikatisha
Na mutu selon billet akatisaki, akokoma na place oyo banda kokende.
atafika nafasi. Haleluya.
Amen.
Kumbe asubuhi ya leo nikwambie kwamba
C'est pour cela na ntongo lelo nazoya kolobela yo boye: bao nyonso tozomona ke bakomi nanu te, bakokufa boye te,
hawa wote unaona hawajafanyikiwa bado, hawatakufa vile, wataendelea kwa wakati ya Mungu.
bakocontinuer ti bakoma na ntango ya Nzambe.
Ndio maana usibadharau, sababu Mungu amekupa nyumba nzuri,
C'est pour cela konégliger bango te. Soki Nzambe apesi yo ndako malamu, osi otongi, oza na mosala, babiso mosusu oyo bachômeurs,
umeshajenga, kazi unayo. Sasa si wenzako washomeri, si kama vile mayani kwako.
toza neti mpenza baarbre liboso na yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi
Siko biso toza baarbre te, hatuko batu bure, toza batu.
hatuko mayani na hatuko bainforien, tuko watu. Shida Yako,
Yo mpe soki ngonga na yo ekoki nanu te, kobunda bitumba te.
usipigane vita, usiwaze abe wamefanikiwa ni wengi wanaongeleaka.
Kokanisa te ke bao basi bazwi kaka nde balobaka.
Tuko na shida,
Soki oza na problème,
tuko na problemu. Kama tuko na kashida,
toza na problème, soki oza na kamwa souci,
tunawazaka hao wote wanatuachilia.
tokanisaka ke bao nyonso awa batiki biso, babwaki biso.
Kwanza mie hawanipendaki,
Nga nanu balinganga te,
hakuna mtu ananionaka kwa Mungu.
mutu moko te amonaka nga.
Kwanza kunisalimia iko shida,
Kopesa nga ata bonjour eza problème,
kwanza kunilipia na transport, mimi nafika kwangu na miguu.
kofutela ata nga transport ekomi problème.
Na wale watu wa mule wote wako na mamakuta, hakuna wa kuniangalia.
Bato wana nyonso kuna baza na bambongo na bango, mutu moko te oki kotala nga.
Usifatane na ile.
Yo kolanda wana te.
Kama Mungu hakugusa mtu,
Soki Nzambe asimbi mutu te,
amwambie nilipia huyu transport,
aloba futela mutu oyo transport, yo tambola nanu, obika na ndenge.
tembea tu. Kama ilikuwa njala ya leo,
Soki ezalaki nzala lelo, lamuka lisusu.
lamuka tena. Kama mai haiko kunyumba, lomba kwa jirani, piga kopo, uende tena, maana kule unaenda haujui Mungu anapanga nini.
Soki mai eza te, senga te pa voisin, mela, kende lisusu. Po place kuna ozokende, oyebi te soki Nzambe azoprépare nini.
Haleluya.
Amen.
Shida haiko kwamba watu hawakuonaki hapo na hawakupendaki.
Problème eza te ke bato bamonaka yo te, ke balingaka yo te.
Asubuhi ya leo tembea na kitu ambacho kinasema wakati, wakati yangu bado haiyafika.
Na ntongo lelo, tambola eloko oyo eza ngonga na ngai ekoki nanu te.
Na nikwambie kitu kingine kizuri
Nayebisa yo mpe
ambacho kitakulamusha angalau zamiri.
likambo lisusu oyo ya malamu ekolamusa yo.
Davidi amepigana na Mfilisti,
David abanda kobunda na Bafilistin, abomaki ye.
amemuua. Silikuwa kazi kubwa, na Israeli yote ikakuwa na raha,
Ezalaki mosala monene. Israele mpe basepelaki, me balingaki sikoyo ye akufa, moto asali makambo wana.
wakamutakia kifo. Sasa wewe ulishafanya.
Sikoyo ye osi osala nini?
Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu kiolishafanya, ingawapo shida kidogo, lakini hakuna alishakutakia kifo.
Eloko moko te osi osali, ata problème ezala moke, mutu moko te asi alobi okufa.
Haleluya.
Amen.
Mkono wa Mungu inatulia juu yako, na Mungu anakulamusha, Mungu anakubeba, unafika, maisha inaendelea, na mpaka sasa uko pale.
Loboko na Nzambe eza likolo na yo, na Nzambe alamusi yo, amemi yo, okomi, vie mpe ezocontinue ata ti lelo oza kaka wana.
Kumbe asubuhi ya leo ujue ya kwamba
Na ntongo lelo oyeba,
Mungu akifikisha wakati
Nzambe soki akomisi ngonga na ye,
haitalomba ukwe kuonje.
ekosenga te ozala kaka na ONG.
Hapana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juu Mungu amalize vita ya Israeli,
Po Nzambe asilisa bitumba ya Israele,
Mfalme Sauli hakwenda alouer ba mercenaires.
Roi Saul akendaki kolouer bamercenaires te.
Alikuwa tu ni Davida wa kawaida, katoto kenye hakana hesabu, batoto ba Yesu
Ayaki kaka Davide, kaka mwana moke.
Oyo bakontaka ta te.
kama vile naona kwa hausabilio jamaa yako, lakini Mungu alikusimamisha.
Neti ye mpe bakoki kocompter ye te na kati ya famille no, mais Nzambe aya atelemisi yo.
Na Goliath na amemuua.
Abundi na Goliath, abomaki ye.
Israeli ikapata ushindi.
Israele mpe ezwaki lobiko.
Ndio maana asubuhi ya leo nikwambia kwamba usijiulize kama Mungu ataanzia kunini.
Yango wana ntongo lelo nazolobelo, komituna te ke Nzambe akobanda wapi.
Wakati ukaangalia mtai yako,
Soki otali neti ozali,
wakati ingine haienei $100.
peut-être oza ata na 100 $ te.
Siku ya pili nabii anakuambia kama utauza nyumba.
Mardi prophète ou prophétesse aye kolobela oki okosomba ndako.
Unajiuliza mjia kani.
Sikoyo toi tu vas te poser des questions: comment je vais acheter ça?
Na watu wa mingi wanawaza kama sau nabii natoka kulingana na maisha huko nayo, watu wa mingi wanawazaka watalokota.
Bato mosusu bazokanisa quand la prophétie sort par rapport na vie ozomene, bato mosusu bakanisaka ke bakoramasser yango.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mingi wanawaza watalokota ndio wanajenga nyumba.
Amen. Bamosusu bakanisaka ke bakozwa yango ata na nsima na se mpo batonga.
Ni uongo.
Eza lokuta.
Ile kidogo yonafanya
Moke kaka oyo ozozwa, ozosala, nde Nzambe akobanda komatisa
ndio Mungu atenda anapandisha pole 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 mpaka Mungu anakufikisha kwa nafasi.
ti Nzambe atie yo na place.
Kuna kitu kingepashwa rapele hata mama Reverend kama unaweza kumbuka.
Mama révérende, soki akoki kokanisa,
Nikikumbuka ma 2018 2019
soki nakanisi na 2019 18,
hapa kanisa ngali hivi.
église ezalaki nanu boye,
Ile ya huko haiyaingia.
koto boye ezalaki te.
Mama Reverend kama unaweza kumbuka,
Mama révérende, soki okoki kokanisa,
kuna siku tumekuwa maombi,
tozalaki na kati ya prière,
mtu mmoja amekia ameshukuru, amesema mama alimuombea,
motu moko ye atémoigner, alobi: "Mama abondelaki mpo na nga,
et voilà que kazi inaenda bien.
lelo mpe mosala ezokende liboso."
Leta piese mbili za viatu, mapapa mbili.
Ayaki na deux paires ya sapatu, deux paires ya sapatu ya mapapa.
Mama Reverend, sio kama unaweza kumbuka ile maombi ya ile siku.
Mama révérende, nayebi te soki okanisa prière ya mokolo wana.
Sema mama aliniombea kama na nini na nini, mbakumbuke.
Alobi oyo mama abondelaki soki nini na nini, ayebi lisusu te.
Badala ya pale akashukuru akaenda.
Nsima wana atémoignaki na ye, akendaki.
Nyuma mama Reverend akamata viatu akaomba, Baba, kumbuka na ahadi za mtoto wako zoshamwahidia.
Nsima mama azwaki sapatu wana, abondeli, alobi: o Nzambe, kanisa mpe bapromesses osi opesi mwana na yo, sala bapromesses wana ekokisama mpona tala eloko oyo ya moke asali, Nzambe.
Baba, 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 timiza ahadi za huyu mtoto wako, ajili ya hii jambo kidogo amefanya, wewe muinue zaidi. Amena.
Amen.
Mama Reverend hawezi kuwa shuhuda leo, hawezi kuwa shuhuda kwa sasa.
Mama révérende, eza témoignage te, eza témoignage te. Na lelo, na ngonga oyo, kama ni Thaïlande, mwana wana azokende, moto wana azokende, aza na baboutique.
Kama ni Thailand ule mtu anaenda ana maduka, kama niende iko anaenda, iko analeta biashara.
Soki Inde azokende, azomema biloko ya kotekisa.
Hapana kwa bisi, aende na bisi.
Akendaka na bus te, azokende na avion.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Wakati ilifika.
Ntango ekoki.
Mama Reverend, nikikumbuka vizuri
Soki nakanisi lisusu malamu, okoki okanisa bien mutu wana.
naweza kumbuka bien. Ule mtu, Mungu anisamehe kama siseme bongo.
Nzambe alimbisanga soki nalobi lokuta te.
Mtu alikuwa anabeba biashara msaki kikapu.
Abanda komema commerce na ye na kati ya saki kikapo.
Na kuna siku alikuwa na kiamu maombi na iko na saki kikapu yake na ndio memuko divere yote.
Na mokolo mosusu abanda koya prière, aza na saki kikapo na ye wana, na nde makambo nyonso eza kuna ya kotekisa.
Anafikisha kwa barabara pale anatandika, lakini kwa sasa ukasabia wafanya biashara wakubwa
Amemi yango wana na balabala, atie yango. Mais lelo, soki ocompter mpenza bacommerçant ya monene, ye mpe aza na kati, naza mpe awa na kati awa, oyebi ete.
na iko ndani iko hapa mwa mkutano. Hauya muona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaweza sema wakati juu ya nini?
Oki oloba mpo na ntango mpo na nini?
Inalomba kuaminia wakati, wakati yenyewe imekutosha hapa mpaka unafika, unaanza panda ndege juu ya biashara na ulianzia msaki kikapo.
Il faut ozala na kondima ntango. Soki ebimisi yo awa, okoma, obandi komata ata baavion mpo na commerce, obandaki na saki kikapo, yo moko ozala ata enseignement mpona bato mosusu.
We peke ni fundisho hata kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iko hata na ndugu yangu mwingine naye nimemuona hata siku moja alikuwa asema seba baere yake amemuzihaki.
Naza na camarade na nga awa, namonaki ata mokolo mosusu azoloba soki bailleur na ye afingaki ye boye, azalaki mpenza na vie ya bien, ye bailleur na ye azalaki mpe na bandako.
Sababu baere alikuwa na maisha, alikuwa na manyumba. Alafu ikalomba baere amwambie, nyinyi mnatumikiaka nini?
Ekomaki ata bailleur alobela ye: siko bino bosalelaka nini?
Mpaka watoto wanafika hapa waisha kwanza kwa wanaume
Ti bana bakoma boye, bazala mibali,
na yeye huyo uzaka na nyumba.
osomba ata ndako te, oliakaliaka nde ebele.
Mnakula kulaka sana. Haleluya.
Amen.
Eske kama mtu hayauza nyumba ni kusema anakula sana?
Soki moto asombi nanu ndako te, elingi elobaki aliaka ebele?
Bado mtu hakule sana, lakini neema ya kuuza nyumba haiyafika.
Bamosusu baliaka ebele te, mais ngolu nde ekomi nanu te ya kosomba ndako.
Haleluya.
Amen.
Ule mtu akavumilia.
Motu mosusu, motu wana mpenza azalaki na patience.
Baada ya pale bakaachana na ule baere, sababu alikuwa anamsumbua sana na kumshimanga ya kwamba uzee utakuua,
Nsima wana batikanaki na bailleur wana, po banda kotungisa ye mingi, kofinga ye, kolobaki oyo akokufa na mpaka, okosombaka ndako te, okotikala kaka locataire.
hautauza nyumba, utakufia mnyumba za kupanga. Asubuhi ya leo nawe nikukumbushe kama wewe ni mwenzangu mpangai,
Nsima wana, yo mpe nazolobela na ntongo lelo, ata soki oza nanu locataire, ndako esili nanu te, les promesses c'est encore.
nyumba hazijaisha. Hizi nyumba zote unaona ziko hapa.
Amen. Bandako nyonso ozomona awa, soki ngonga ya Nzambe ekoki, yo okosomba ya yo.
Wakati ya Mungu ikifika, nao utauza yako. Isitoshe, muda fulani ikafika, ule mtu akaanza kazi, ni ndugu yangu, ni wangu.
Esuki wana te, ngonga ekomaki, abandaki mosala, aza ya ngai,
Muda fulani ikifika akaanza kazi,
abandaki mosala,
haiko kazi ya grave, kawaida tu, na mpaka sasa ni mwenye nyumba.
ezalaki mpenza mosala grave te, oyo kaka ya bacoup de main. Mais lelo aza mokolo ndako,
Nisiseme kwamba ni mwenye nyumba, lakini ni mwenye manyumba.
aza nde na bandako ebele, moko te.
Lakini jana alizihakia kwamba utakufa umaskini, utakufa mpangai, hawa watoto wameanza zeheka, hauyauza nyumba.
Mais lobi bailleur afingaki ye, ayebisaki yo okokufa pauvre, okokufa oza locataire, bana bakomi kozala bakosombi ndako te.
Lakini kwa sasa niko nakuambia, ule mtu anaikala mnyumba yake na amani.
Mais lelo nazolobela yo, mutu wana mpenza afandi na ndako na ye kimia.
Na kama uko na nyumba ya kuujisha, saa ibada inaisha, uniambie nikuulizia, yawezekana nayo ataiuza, sababu wakati ya Mungu iko ndani yayo.
Soki mpo oza na ndako ya kotekisa, soki culte esili, oya kotuna nga, oya kotuna ngai, peut-être okoki kosomba ndako wana mpe ya yo, mpo ngonga na Nzambe mpenza aza na kati yango.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana jua kutembea na yale mambo mawili.
Amen. C'est pour cela kotambola biloko wana mibale.
Jambo la kwanza ambalo linakuambia kwamba inalomba Mungu aseme,
Oyo ya liboso esengeli nanu Nzambe aloba.
na badala ya Mungu kuseme inalomba Mungu akujatimize.
Nsima soki Nzambe alobi, ekosenga sikoyo aya kokokisa yango.
Wale watu wawili wenye umesikia nimesema
Bato mibale oyo oyoki nalobi bazalaki na promesse: okosombaka ndako.
walikuwa na ahadi, utauzaka nyumba. Sana angalia, hana kazi kubwa.
Soki amoni aza ata na mosala te, soki aza na capital ekoki koleka 100 000 te.
Akikuwa na kapitali haiwezi vuka sana. Bo, sasa yawezekana
Ça peut
sasa tunatafuta jifariji, nasema inawezekana nakutaka mtu ametoka kupokea likelemba
ere tomipesaka makasi, peut-être nakuta motu oyo alie likelemba akweyisi, nga mpe nazwi, nake kosomba ndako.
anaangusha, mimi nalokota, mimi naenda uza nyumba. Nikwambia asubuhi kwamba nyumba haziuzwi mfranga za kulokota, nyumba zinauzwa makuta ya kutafuta pole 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 mpaka pale zitafika.
Tika nalobelo na ntongo lelo, ndako okoki kosomba yango na mbongo ramasser te, mais okoki kosomba yango na pesa okoluka malembe malembe ti ekoma.
Haleluya!
Amen.
Usizarau ile kidogo kunayo, sababu ni pale ndo Mungu ataanzia na ni pale pale ndo Mungu atakupitilia.
Komépriser oyo moke oza nango te, po wana nde Nzambe akobandela, wana nde Nzambe akolekela.
Haleluya! Hapa tunasikia kwamba Daudi ameingia mpiga Mfilisti,
Amen. Awa toyoki ke David ake kobeta Philistin,
lakini jeshi ambalo limesoma vita
mais armée oyo etangi mpenza ezalaki wana.
ilikuwa pale. Ndio maana usijidharau.
C'est pour cela, ne te méprise pas.
Beba alisomea vita, beba alifanya formation, alishindwa kumuua Goliath.
Bo batangi armée, bo basali baformation, bakokaki koboma Goliate te.
Si kumuua tu, haiko kwanza kumuua, alishindwa hata kumsogelea.
Eza ata koboma ye te, bakokaki ata kopusana pene na ye te.
Lakini ambaye hana hata shule yoyote ya vita
Ata ye atangaki ata formation moko te ya armée, aye kokweyisa ye.
amekia muangusha chini. Ndio maana nikukumbushe kwamba usiseme wale ndio watapataka na wale ndio watakuwa sawa.
C'est pour cela naya kolobela yo, koloba te ke o bawana nde bakozwa, baoyo nde bakozala boye.
Sisi wote tutakuwa vizuri. Wakati ya Mungu ikifika, Bwana atafanya yale ambayo aliyotuahidi.
Biso nyonso tokozala malamu soki ntango ya Nzambe ekoki, Nzambe akosala oyo aprometaki yo.
Haleluya! Kabla sijashuka hapa kwenye madhabahu matakatifu ya Mungu, natafuta kupatia kaushuhuda kidogo ambako kako tumaini ile tu somo letu,
Amen. Soki nakiti nanu te, naye kopesa yo témoignage moke oyo eza kaka na kati ya place otangaki.
huenda inaweza kakuzogeza mbele, inaweza kakuundia tena moyo na uamini ya kwamba Mungu anatendaka.
Peut-être okoki kopusa yo liboso, peut-être okoki kopesa yo lisusu kondima, ocroire mpe ke Nzambe asalaka.
Maana kuna mara unaweza sikia mfano
Na mosusu okoki koyoka,
na hauone mwenyewe alitaia mfano, unasema kwamba ni kwa kusema tu,
soki omoni mpe te motu oyo balobaki, olobi: "Ah, ezaka mpona koloba."
lakini ukiona na macho yako inaweza kuwa kitu kingine kinaongezeka juu yako,
Mais soki omoni na misu na yo, eloko mosusu ekoki kobakisama likolo na yo.
na unatembea katika uga wa Mungu pamoja na kusubiri wakati yako ifike.
Okotambola mpe na kati ya crainte de Dieu, na kozela mpe ntango na yo ekokama.
Na ile ushuhuda,
Na témoignage wana, tafadhali baba, excusez-moi mon papa,
samani baba, nisije nisikosee moyo wako, nisiwe kama vile nimekusema.
naye mpenza kopengisa motema no te, naya koloba teki nalobaki yo.
Haleluya.
Amina.
Pale mu 2012 2013
Ezalaki na kati ya 2012 2013.
ama hii huduma ingali inakusanyikia kule chini.
Ah, église oyo ezalaki nanu kuna boye.
Haleluya.
Amen.
Kwa mkanyumba
Tozalaki na kati ya na maison moko ya moke.
hakuwezi fika kinga. Kinga ingefika kule.
Kuna ata vélo ekomaka te.
Haleluya.
Amen.
Imefika wakati Mungu ameanza sema mnitoshe mlikuwa hapa, mnitoshe mlikuwa hapa.
Ekomaki sikoyo na ntango Nzambe banda koloba: "Bobimisa nga na kati ya bacoin boye."
Ile wakati viongozi wakajiuliza tutafanya nini, tutafanya nini, wakapanga.
Sikoyo bakambi banda komituna: "Tokosala ndenge nini?"
Ile wakati baba alikuwa mzee responsable.
Période wana baba azalaki mzee responsable, papa azalaki mzee responsable, ezalaki kaka ya kombo.
Jina. Haleluya.
Amen.
Ile wakati
Na ngonga wana,
samani baba, kama nikikumbuka vizuri.
excusez-moi mon papa soki nazokanisa bien,
Nikikumbuka pia pale ma 2013 2014 tulifika hapa sasa 2014.
tokomaki awa na 2014,
Mimi na sababu ungemaliza mwezi na uyapate mtu akwea niambia sasa baba niombee.
papa alingaki ata asala un mois, moto akomeli ye te akolobela papa alobela mpo na nga.
Si ni kweli baba? Mkutano ilikuwa inaisha, hakuna namhangaikia baba, kila mtu yuko mzake.
Église ebanda kosila, motu moko te akomona papa, bamosusu bazokende kaka boye, bazali mosusu bazalaki wana.
Mule mlikuwa wengine wazee. Mlikuwa mmoja ndio alikuwa sasa vile
Mosusu azalaki kaka lokola ye nde responsable.
Yeye ndio alikuwa anaonekana.
Ye sikoyo na banda komonana.
Na baba alikuwa mzee responsable. Maana yake sema ndio mwenye kijiji.
Mais papa ye nde azalaki mzee responsable, ye nde azalaki na kiti.
Lakini hakuna mtu alikuwa anamjali.
Mais motu oyo banda mpenza kopesa ye respect boye azalaki te.
Ni kusema haukuya kuombea. Hauni ile muda, hauni ile wakati.
Ata koya kobondela, ngonga wana bazalaki yango te.
Ni kuingia kutoka, kuingia kutoka.
Kokota kobima, kokota kobima.
Hawezi muhusisha kitu.
Okoki kopesa likambo te.
Sababu ilikuwa nini?
Mpo na nini? Ezalaki nini? Ngonga ekokaki nanu te.
Ilikuwa ni wakati.
Amen.
Haleluya. Wakati ilikuwa bado kufika.
Ngonga ekokaki nanu te.
Ile kwa sababu alikuwa anajua kuna kitu Mungu alisema naye.
Nde yango wana ayebaki ke eza na eloko oyo Nzambe alobaki likolo na ye: soki obimisi nga awa,
Ukinitosha hapa, ukinitosha hapa mlikuwa hapa,
soki obimisi nga awa mpenza na coin
kule nitakubeba, kule utanibeba.
place okomema ngai, nakomatisa yo, nakosala yo mutu monene.
Nitakuinua, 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 nitakuinua. Alafu ameanza michakato, maandalizi ya kuhama.
Bato babandi kopréparer babima.
Imefika wakati ya kuhama.
Ekomi na ntango ya kodéménager.
Wakati tumefika, tumejenga kwanza kale ka hivi,
Ere tokomaki awa, totongi nano oyo ya boyeboye nde bazolakisa wana.
mateso tu. Ni kitu cha kwanza,
Mais oyo ya liboso,
neno ya Mungu ikatimilika ya kutoka.
liloba Nzambe nano ekokisamaki oyo ya kobima.
Tunangoja kitu cha pili,
Tozelaki deux choses
aliyoiahidi Mungu itimilike.
oyo Nzambe alobaki ekokisama.
Na kila kusema Mungu alikuwa anasema,
Na heure nyonso Nzambe abanda koloba: bokende kuna,
mutaenda kule, mutakula asali na maziwa, nitawafanya vizuri, mutatengemana, mutapata maisha.
bokolia mpenza, bokomela miel na lait, Nzambe akosala bino bozala malamu, bokokende liboso, bokozwa vie ya malamu.
Haleluya.
Amen.
Na watu walitoka kule wanaweza shuhudia.
Na bato oyo bazalaki mpenza kuna bakoki kotémoigner neti bamama Sifa, bamama Joseph, bamama Cecile, bamama nani,
Kama vile ba mama Sifa, ba mama Jospe, ba mama Cecila, ba mama nani, mama Reverend. Kuna siku nimewahi kuuliza,
mama Reverend, natunaki yo mpe période moko ere tobimaki,
wakati tulitoka, ulikuwa na mwanamke mwangekuwa na kikwembe kia 25.
ezalaki na mwana mwasi na kati ya église azalaki na liputa oyo ekosomba 25 $.
Kama kilikuwa kajushi ya yake kwanza vikwembe vya hivi.
Po biso toyebaka maputa te, biso mibali, ntango mosusu ezalaki.
Wote walikuwa kawaida, maisha chini.
Bango nyonso bazalaki mpenza na vie moko, soki tomoni boye.
Lakini kwa hii muda tuko tunaongelea, hawaende tena mazile masoko za masipere.
Mais na ngonga yo soki tozomona, abaokende lisusu kuna te.
Wanaanza na mazile zingine ndio zinaitwa nini?
Ba grand super, grand super, bazin riche, Turquie, grand de grand.
Ma grand super, ma grande grand. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kitu gani unaweza mshutumia huyu Mungu?
Eloko nini okoki kopesa Nzambe oyo?
Kitu gani unaweza vunjikia moyo wakati unaona maisha kwa Mungu ameifikisha?
Eloko nini oyo mpenza okoki kozala te soki omoni Nzambe eloko azosala?
Alafu tulipotoka kule tukafika hapa, maisha ikaendelea tena matatizo.
Ere tobimaki kuna, tokomi awa, vie ezosala neti ezokende kaka bongo.
Lakini jambo ya kwanza tulifanya, baba akaitimiza, ambaye alipewa maono akatosha kwanza kundi
Mais oyo ya liboso nanu tosalaki, papa asalaki yango, oyo amonaki na vision, abimisaki nanu église kuna, akomisi yango awa.
akaifikisha hapa. Pamoja na kukua maisha iko magumu, lakini aliendelea pole pole.
Na ndenge kaka vie banda kozala pasi, mais malembe malembe banda kokoba.
Kule chini nakwambia kwamba kama mimi naweza kumbuka vizuri,
Kuna na se, soki naokanisa bien, mwa ekoki kosila, mutu moko te ya kati ya église akoki kobenga papa.
mwezi inaweza isha, hakuna mtoto wa kanisa ishaita baba. Baba, si kweli.
Papa, eza vérité.
Mwezi inaishaka simu ya mtoto wa kanisa.
Mwa ekoki kosila, mutu moko, mwana église moko akoki kobenga papa te.
Meyenjo nani?
Mais ye nde nani?
Mzee responsable.
Mzee responsable.
Haleluya.
Amen.
Alafu baada ya siku tumetulia,
Siko ere topatientaki awa,
kule tulitoka wakaleta na unabii, munaenda kule mutafunga, ile haitaendelea.
kuna place tobimaki, baye lisusu na baprophétie: bokei kuna, bokokanga, ekokende liboso te.
Kwanza mko walaaniwa.
Vous êtes maudits sans effet au nom de Jésus.
Alichobariki Mungu, we nani ukilaani?
Siko yo nani ozomaudire?
Haleluya.
Amen.
Na kwa sasa niko nakuambia
Siko na ngonga wana azolobela bino,
kila mtu licho yake inatoka.
siko kuna miso na bango ezobima boye.
Haleluya.
Amen.
Wale wote tulikuwa nao, hakuna lisha karibia nusu ya kui huduma inafika.
Bao nyonso tozalaki na bango, mutu moko te asi akomi ata na moitié ya église oyo ndenge esi ekomi.
Sababu ya kitu moja, Mungu alisema
Mpo na nini? Mpo na likambo moko, Nzambe
Na kwa sasa batu wanashuhudia tena. Kwa sasa watu wanamuita mzee, baba niombee, shida iko hivi.
Na ngonga oyo nzete apôtre,
Mkutano ikaisha, kila mtu iko lazima apige magoti kwa baba, iko amuwekee mikono, kichwa kikikuluma, baba niko hivi, baba uniombee.
na besoin ya kosalela makolo moko abondela ye. Bazobenga kote oyo Nzambe o papa bondela, mama bondela, e mama papa ekomi boye, tuna lisusu Nzambe na bino, makambo ebebi boye.
Mtoto akigonjwa kunyumba unampigia baba ama mama, mama tena vinakuwa hivi, uliza tena Mungu wako, mambo yanaharibika huku. Lakini ile wakati ilikuwa ni wakati ya mwanzo, na kama uko chini, jua kama utatoka na utafika fasi, na utakapofika fasi, macho yote yatashuhudia kwamba kuna kitu Mungu amefanya.
Siko na ngonga wana ezalaki nano ebandeli. Na soki oza na se, yebaki okobima na okokoma na place. Oki okoma na place wana, misu nyonso ekotémoigner ke eza na eloko Nzambe asali.
Na kwa sasa niko nawaambia,
Na ngonga oyo nazolobela bino,
macho yanashuhudia, vinywa vinaongea, kikweli kikweli muko na baba.
miso ezotémoigner, monoko ezoloba ya solo, oza na papa.
Ile wakati alikuwa mama,
Siko na ntango wana azalaki mama, eza kaka papa, azalaki papa.
alikuwa mama, ile wakati alikuwa baba. Lakini kwa mama usipiganie wakati, wacha wakati opeke jipeleke, acha wakati opeke jifikishe, acha wakati opeke Mungu mwenyewe aisogeze pole pole, na atakapoifikisha kwa nafasi yake, watu wote watakuita, waliokudharau watasema kwamba ni kweli ule ni muombaji, na wengine wakasema ya kwamba ni kweli ule ni mtumishi wa Mungu, ule hakuitwa na wanadamu.
Sikoyo c'est pour cela kobundela ntango te, zela kaka ntango emimema, zela emikomisa. Tika Nzambe ye moko apusa yango malembe malembe. Soki akomisi yango na place yango, bato nyonso bakobenga yo, bao baméprisaki yo bakoloba ya solo azobondela, bakoloba lisusu ya solo naza mosali ya Nzambe oyo ebengaki na bato ya mokili te.
Haleluya. Kwa sasa watu wanasema mwache ule baba, ni Mungu ndio alimuita.
Amen. Na bongo bato bazoloba kotika papa wana, eza Nzambe nde abengaki ye.
Kwa ile wakati ni wewe ulimuita.
Siko na ngonga wana kuna elekaki yo nde obengaki ye.
Haleluya. Ile wakati ni Mungu ndio alimuita, lakini bado wakati ya Mungu kufanya kazi ilikuwa haijafika.
Na ngonga wana Nzambe ye moko nde abengaki ye, mais ntango ekomaki nanu te.
Na wewe katika maisha yako jifunze kitu kizuri, jua kutembea pamoja na mapenzi ya Mungu, jua kutembea na unajua kwamba nini Mungu alisema, nini Mungu ameshaniahidia, nini Mungu amesema juu ya maisha yangu, nini Mungu amesema juu ya watoto wangu, nini Mungu amesema juu ya kazi yake.
Siko yo na vie na yo, il faut oyeba ndenge nini ya kotambola na volonté na Nzambe. Yeba kotambola koyoka Nzambe alobi nini, Nzambe apromettre nga nini, Nzambe alobi nini mpo na vie na nga, Nzambe alobi nini mpo na bana na nga, Nzambe alobi nini mpo na mosala na ye.
Ukishajua ile yote,
Soki oyebi wana nyonso, tambola.
utatembea pamoja na woga wa Mungu kwa kusubiri ujue
Okotambola na kati ya crainte ya Dieu